And gentlemen, put your hands together for
Chekatu, Chekatu.
Are you ready? Let me take you to Namanga. Ladies and gentlemen, give it up for my man, MAWEST!
Jamani, maisha ni magumu. Asikwambie mtu. Afu wa Tanzania wanajua kusolve matatizo kutokana na mazingira. Juzi kwenye daladala mwizi amekamatwa ameiba simu. Akawa tu anataka kumpiga analia. Jamani msiniue, hizi ni njaa tu. Watu wakwambia, ah, wewe ukisikia njaa unakula simu, si ndio? Sasa sisi tunakuchangia simu gari zima hapa. Uzile tunakununulia na maji ya kushushia. Alafu sio lazima ule zote. Kula hata tatu tu za mfano tuone kabisa ni chakula chako. Yaani Watanzania wanapambana. Unajua pesa imekuwa ngumu sana jamani. Tuongee tu ukweli. Ukitaka kujua ni nini, angalia kwenye nyumba za kupanga. Mimi zamani nilikuwa mbishi sana, yani kabla sijaanza kupanga. Lakini nilipofika kwenye nyumba za kupanga, nimejigundua mimi ni mtu safi sana. Mimi ni muelewa. Yaani kule kuna watu, yani ukisikia walimwengu ndo wapangaji sasa. Yaani wale ndo walimwengu. Wapangaji ni watu pekee ambao watakwambia kwamba cha mtu mavi. Yaani ukishakaa kwenye nyumba ya kupanga utajua cha mtu mavi. Kwa sababu yani hela umeme imekuwa ni issue kichizi yani. Unakuta mtu anadaiwa anasumbua, lakini akitoa ile hela umeme anataka atumie umeme mara mbili ya nyie wote. Kwa hiyo unakuta amenunua labda kama unit 10 anataka atumie 7, nyie mtumie 3. Kwa hiyo kitu anachofanya baada ya kulipia umeme, kwanza anafanya makusudi. Kabla hajanunua umeme unakuta amefua kwanza nguo. Ameshanunua, amesharekebisha na pasi kwa fundi, yuko fresh kwa ajili ya kutumia umeme. Sasa akishalipa unakuta anachemsha maji kwenye hita, anapooza kwenye friji. Anachemsha kwenye hita, anapooza kwenye friji. Wakati shughuli ya kupooza maji inaendelea unakuta anapasi nguo mbichi. Unajua nguo mbichi mpaka ikauke na pasi. Yaani anatumia umeme kichizi. Mambo yamekuwa magumu. Unajua Tanzania ina vivutio vingi sana. Lakini mimi kitu kilichonivutia kwenye nchi, acha niseme ukweli, wali maharage umenivutia. Unajua hiki chakula mnakichukulia poa sasa hivi kwa sababu tuko mtaani, lakini kipindi tuko boarding unajua hiki chakula kilikuwa ni almasi. Yaani wali ulikuwa unatufariji. Yaani japokuwa shule iko mbali, walimu wanatutandika, masomo ni magumu, lakini at least tuna wali. Unajua sijui mnaelewa thamani ya wali. Yaani wali unaheshimika kiasi kwamba ni mtu kama anakudai shuleni, alafu kesho ni siku ya wali, leo jioni unamtafuta. Unamwambia ndugu yangu, ifikie mahali tuangalie utu kuliko pesa. Swala la pesa yako nitakulipa, tutaongea tu, lakini nivumilie tu siku ya wali ipite tu kwanza. Yaani ile ni siku special. Unajua siku ya wali bana, wali ni chakula pekee ambacho kilikuwa kinabadilisha tabia za watu shuleni. Yaani mtu ni mchafu kichizi, yani mkimuona mtakaje hata kumsogelea, lakini siku ya wali, yaani unakuta mtu ameng'aa, amejipulizia na perfume hamjui imetoka wapi. Anakula amevaa na apron. Kivipi? Unajua siku ya wali ni siku ambayo unaamka na furaha shuleni. Hamna, yani hiyo siku huwezi sikia mtu anakwaruzana na mwalimu. Maeneo yote yanakuwaga masafi kwa sababu unaweza ukaenda kufagia ile furaha tu ya wali, unajikuta umefagia hadi eneo la jirani yako yani. Kwa wali ulikuwa ni issue jamani. Wali ni issue. Yaani ikisikika kwamba ni siku ya wali, kuanzia asubuhi kwanza mnaenda kumwangalia timekeeper ameamka. Usikute tunasherehekea wali afu timekeeper hajaamka, labda afya ni mbovu. Saa yake je, ameamka saa inaenda fresh. Lazima tuangalie majira. Yaani siku ya wali ukimwona timekeeper anatoka hivi unajisikia kumfuata nyuma, unakuta hata ndio kugonga kengele, anaenda chooni tu anarudi, lakini unahisi anaenda kugonga kengele ya wali. Yaani wali ulikuwa ni kitu ambacho ni muhimu sana shuleni. Unajua ulikuwa na amani. Sasa hivi ukichapwa kabla siku ukichapwa siku ambayo sio ya wali una amani ile kichizi, lakini siku ya wali mwalimu akikuchapa, yaani una furaha kiasi kwamba akikuchapa unanyanyuka unamwambia I'm proud of you. Thank you guys, my name is MAWEST.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Chekatu, Chekatu.